Ndege ya China ya Eastern Air iliyobeba watu 133 yaanguka huko Guangxi, vyombo vya habari vyasema. Ndege ya shirika la ndege la China Eastern Airs aina ya Boeing 733 iliyokuwa imebeba abiria 133 imeanguka katika mkoa wa Guangxi, vyombo vya habari vya serikali ya China vinaripoti. Idadi ya waliofariki bado hajajulikana. Ajali hiyo katika eneo la milima ilisababishwa na moto msitu, vyombo vya habari vya serikali vinaripoti. Ilipangwa kuondoka Kunming saa 7 na dakika 15 na ilikuwa njiani kuelekea Guangzhou. Katika taarifa nyingine ni kwamba zaidi ya wanajeshi 10 wauawa katika mashambulizi la Burkina Faso. Zaidi ya wanajeshi 10 wameuawa na watu wanaoshukiwa kuwa wanajihadi katika eneo la mashariki mwa Burkina Faso, duru za kijeshi zinasema. Ilifuatia shambulio la Jumapili dhidi ya kikosi cha askari wa doria na usalama huku Natiaboani, mji wa mashambani katika eneo ambalo limekuwa likilengwa mara kwa mara na washambuliaji. Serikali ya kijeshi ya Burkina Faso ilichukua mamlaka mwezi Januari na kumwondoa madarakani Rais Roch Kabore, ikimlaumu kuwa kushindwa kukabiliana na waasi wa kijihadi. Ghasia hizo tangu mwaka 2015 zimesababisha maelfu ya watu kupoteza maisha na kuwalazimisha mamia kukimbia makazi yao. Katika taarifa nyingine ni kwamba Uganda yazipiku Tanzania na Kenya kama nchi zenye furaha katika ukanda wa Afrika Mashariki. Uganda imezipiku Kenya na Tanzania katika tathmini ya mataifa yenye furaha zaidi duniani. Kenya imeshika nafasi ya 119 baada ya kushuka kutoka nafasi ya 86 mwaka jana, huku Uganda ikipiga hatua mbili juu Kenya baada ya kushika nafasi mbili kutoka nafasi ya 83 mwaka jana. Tanzania imeshuka hadi nafasi ya 134 ikilinganishwa na nafasi ya 94 ya mwaka uliotangulia. Kulingana na orodha hiyo iliyotolewa na Umoja wa Mataifa, Rwanda iliorodheshwa katika nchi isiyo na furaha zaidi katika kanda katika nafasi ya 143 na kuboresha kutoka nafasi 147. Sudani Kusini na Burundi hazikujumuishwa katika ripoti hiyo, zikiwa zimeorodheshwa katika tafiti za awali kama baadhi ya mataifa yasiyo na furaha duniani. Kisiwa cha Mauritius kilichukua nafasi ya kwanza kama taifa lenye furaha zaidi barani Afrika, kikishika nafasi ya 44 duniani kote. Finland ilishika nafasi ya kwanza kama sehemu yenye furaha zaidi duniani kwa mwaka wa nne mfululizo, ukifuatiwa na Denmark, Uswizi, Iceland na Uholanzi. Orodha hiyo inaangazia vigezo tofauti ikiwemo ni pamoja na vigezo vya pato la taifa kwa kila mtu, usaidizi wa kijamii, umri wa kuishi kiafya, uhuru, ukarimu na ufisadi. Ingawa Kenya ina kiwango cha juu cha pato la taifa kwa kila mtu, nafasi yake ilishushwa na ripoti ya ufisadi. Kwa kawaida, orodha hiyo hutolewa ili kuadhimisha siku ya kimataifa ya furaha na ni sherehe ya kila mwaka inayolenga kuwasaidia watu duniani kote kutambua umuhimu wa furaha katika maisha yao.